Alexander TV for professional update.
Diabololo ilikuwa inapambana Singomaza, si ndio? Ikaja kupambana Chombo ya Bosi. Imekuja kupambana tena na imekuwaje? Ngoma ta?
Ilikuwaje?
Ngoma ta?
Au sio? Ngoma tano.
Ilikuwaje?
Yeah.
Ngoma ta? Kwa ngoma hiyo imeisha hiyo.
Ngoma tano. Kimoja. Au sio?
Sasa Lolufe hatoweza.
Basi niseme hivi Mimi nimepoa.
Yeah.
Nimepoa kesi sijapoa kwamba nimepoa ndo nimepoa kweli. Nimepoa mimi na mtarget. Singomaza nani chombo ya bosi, Diabololo. Si tumute tuweke hapa. Tuanze kubenze sini huku nyuma. Yaani Ololufe na yeye ambaye itakuja hapa baadaye. Tukompeane tunaishi vipi?
Unaishi vipi? Au sio?
Baridi.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi ni Makano upande shaba upande chumu kistuko mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Au sio bana? Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online nimekusogezeni moja kati ya malejendi wakubwa ambao waliwahi kufanya vitu vikubwa hapa nyumbani kwetu mpaka sasa hivi bado anazidi kufanya, au sio bana? I mean namzungumzia Deck Real pamoja na Brother Perfect Boy, CEO from Wadunge Worldwide, P Boy Striker. Inakuaje kaka?
Shwari.
Misha vipi?
Mzuka.
Uko poa?
Shosho.
Show kali. Au sio bana?
Shokali. Ile ile.
Kudamshi kakangu.
Tumedamshi kawaida.
Ya, umpendeza sana.
Asante.
Kwanza hongera sana.
Nimeshukuru sana.
Ya, kwanza ningetamani nijue outfit yako ya leo, au sio? Kuanzia juu mpaka chini umetumia gharama shilingi ngapi kwa ujumla?
Amna hii kawaida sana.
Kawaida.
Unaona na kindala, kisoroli cha ajabu, singlet nini. Labda nikisema nichukue jumla hapa. Hata kilo moja mimi sidhani kama imefika. 100,000 sidhani kama imefika.
Au kama labda unaweza ukawa tumeishia kwenye ngapi?
Yeah. 80 inawezekana. Au 70 ya.
80 hivi. Au sio? 90 90 kule.
Yeah, inawezekana.
Au sio? Na upige mwingi kaka.
Kawaida.
Hongera sana.
Asante pia.
Ya, inakuwaje pia kakangu?
Sana ndugu yangu.
Kwema kaka.
Kwema.
Mzima.
Namshukuru Mungu.
Diki siku zote huwa amepoa, shida nini?
Ndio uhalisia wangu.
Ndio alishao. Unakuwa sio mtu ambaye una vibe.
Ah, sinaga vibe.
Unaga vibe.
Bado nipo kwenye msiba mkubwa tangu nimezaliwa mpaka leo.
Mpaka leo. Upo msibani.
Basi wana wanaonaga mimi navaga tu manguo meusi meusi.
Au sio? Ya, kwa hiyo wewe ni mtu ambaye unapendelea sana kuvaa manguo meusi.
Yeah.
Upo kwenye msiba.
Washiriwa wa msiba.
Au sio? Ya, umefiwa na nani?
Sijafanikiwa. Wewe unajua kama umaskini msiba.
Hujafanikiwa.
Wewe umeridhika maana kama umeridhika zako hatujaridhika.
Bado hujaridhika. Pale ulipofikia mpaka sasa hivi haujaridhika.
Ah, bado.
Ya, labda ndoto yako ni kufikia wapi?
Ah, niwe na umiliki wa nyumba yangu nzuri, sehemu nzuri ya kulala, niwe napata uhakika wa chakula kwa mwezi, niwe na kazi ambayo inaniingizia mshahara mzuri na gari la kutembelea.
Yeah. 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 Au sio?
Unyama.
Ya, kwanza ningetamani pia nijue outfit yako kuanzia juu mpaka chini, gharama ya vitu vyote ulivyovaa, au sio? Umegharamika shilingi ngapi kwa hivyo vitu ambavyo umeivaa hapo?
Tuanze kwanza kwenye maziwa.
Au sio?
Yeah.
Tuanzie kwenye maziwa. Yeah.
Maziwa haya yamechukua 2000.
Yeah.
Ndala hiyo kawaida tu 25,000. Nafikiri t-shirt ni 18. Cha chini suruali ni 20, kwa mpaka sweta hili 35, kwa kilo moja inakuwa imefiti hapo.
Itakuwa imefiti, au sio? Kaka hajafikisha kilo moja huko.
Ah, yeye sio amefikisha, sema muongo huyo. Amefikisha miwani hajapiga hesabu, kofia bado huko.
Kwa hiyo hapo hivyo atakuwa alitupiga.
Hajapiga hesabu. Ametupiga, hajapiga hesabu vizuri.
Alipiga hesabu.
Kofia hajataja, miwani hajataja sasa.
Yeah, mimi nimeishi na style za China alivyoniulizia.
Yeah, au sio? Yeah, au sio?
Lakini tukisema tuishi na miwani na kofia, basi inawezekana tukaishi kwenye kilo moja. Kilo moja na uchafu inawezekana.
Au sio?
Yeah.
Ya, brother huko anakuambia hii kilo moja kamilifu, au sio?
Yeah, inaenea.
Inaenea. Ya, kwanza pia tuzungumzie kidogo kuhusiana na kazi zako. Ya, tulifanikiwa kuona umeachia kazi ya Biabololo. Mpaka sasa hivi mapokezi yale pale wewe umeyapokeaje?
Namshukuru Mungu, ni mazuri. Binafsi nawafurahia.
Yeah. Mapokezi yale pia yamekwambia nini?
Ameniambia kwamba mashabiki zangu wapo na wanapambana, wananifuatilia vizuri, wapo karibu na mimi.
Yeah. Yeah. Baada ya kwanza wewe kuwasili Checheni nyumbani, au sio? Nyumbani ni nyumbani, kambini Nyarugusu. Ya, mpaka sasa hivi game hapo unaionaje?
Imechangamka, ipo vizuri.
Yeah.
Na nilivyowasili pia nimekuja kuamsha kitu ambacho sometimes kimekuwa kimelala. Yeah, lakini nilivyoikuta nimekuta ipo sawa, imechangamka tu kikawaida.
Yeah. Ya, umekaa kimya sana baada ya kuachia kazi yako ya Biabololo video.
Shida ni kwamba mimi sitaki kuachia project sasa hivi kikawaida. Biabololo ilinikosi sana, nilitangaza kuachia audio, nilikuwa na matumaini kwamba nitashoot video chap na niweze kuachia ndani ya wiki moja. Lakini kuna emergency itokea, budget ambayo ingetakiwa kushoot muda ule iliingia kwenye hiyo emergency, ikabidi nivute muda mpaka mwezi mzima.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kilinikosi sana, mashabiki walilalamika sana, wakakata tamaa.
Yeah.
Kwa sasa hivi Nataka kwanza niachie Ololufe nikishakuwa na video yangu mkononi.
Yeah.
Huo ndo mpango halisi. Ndio maana hata sijatangaza tarehe kwa sababu sitaki kuwadanganya mashabiki zangu.
Yeah.
Yeah.
Labda tungetamani utupe kidogo, au sio? Kazi yako hapo ambayo umeiandaa ni ya collaboration au ni ya kwako peke yako, Diki kama Diki?
Ah, ni ya kwangu mwenyewe.
Ni ya kwako peke yako. Haujamshirikisha mtu.
Ah, sijamshirikisha mtu.
Labda mpaka sasa hivi katika kazi ambazo zipo store ndani kwako, labda maana tunaelewa nyinyi wasanii watu ambao mna kazi nyingi ambazo tumezihifadhi ndani. Labda katika kazi zako ambazo zipo store hakuna kazi ambayo ni ya collaboration na msanii hapa nyumbani
Bado sijafanya collaboration yoyote katika project ambazo nimehifadhi.
ambazo umehifadhi. Haujaandaa collab na msanii yoyote.
Bado.
Au sio?
Yeah.
Ya, lakini labda ikitokea labda kuna kazi ambayo inahitaji kushirikisha, au sio? Inahitaji collaboration. Labda ni msanii upi ambaye labda kwa upande wako unaweza ukapendekeza ufanye naye kazi?
Yote ambaye yupo talented, ambaye yupo humble, ambaye anajua hata kama akiwa mtoto mdogo au anajua, anazingatia kila anachokifanya, yupo serious, naweza kampokea na tukafanya project.
Yeah. Yeah.
Haya, akini approach tunafanya kazi. Yeah.
Yeah, nazungumzia pia kwa upande wako wewe kama wewe, yani kuna kazi yako ya kwako ambayo wewe unahitaji uiachie, alafu unaona hii kazi inatakiwa pia nimshirikishe mtu hapa. Labda kwa wasanii hapa nyumbani unaweza kumshirikisha nani?
Lazima nianze kwa malegend wenzangu.
Yeah.
Yeah, nianze kwa malegend wenzangu kwanza ndipo tuweze kushuka huko chini.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo naweza nikaanza kwa yoyote kati ya P au za Polite au Dorei, kitu kama hicho, za Stone Wiz. Yeah, na malegend wengine.
Malegend wengine.
Yeah.
Yeah, kwa nini labda huwezi kuanza na vijana ambao uliwakuta hapa ambao sio malegend?
Amna, lazima kwanza tuonyeshe kwanza ule ushirikiano na heshima iwepo.
Yeah.
Kwa sababu mimi nataka nifanye kitu ambacho sitaki kuumiza kichwa.
Yeah.
Kwa mimi na uhakika kwamba nikimshirikisha legend mwenzangu sitaumiza kichwa na atanifanyia kitu kizuri kwenye kazi yangu.
Yeah.
Yeah. Kwa lazima nianze kwanza huko then tuweze kushuka huko chini.
Yeah, au sio? Yeah, nikija kwa upande wako Single Father, au sio? P kama P, inakuwaje tena?
Shari.
Kama kawa mzee.
Mzuka mzuka.
Au sio? Yeah, sasa hivi kazi zako zinaendaje?
Anamshukuru Mungu, taratibu zinaenda mbele ya.
Yeah. Hivyo. Mpaka sasa hivi Single Mother naona imeshafikisha K ngapi vile 120, au sio? Moja kati ya hatua kubwa sana.
Yaani ni kilo 1 na kama 17,000 hivi sijui.
Mimi nimeiona ina 20 sasa hivi.
Inawezekana.
Sio inawezekana, mimi nimeona.
Inawezekana kwa maana mimi sijaiview kutokea jana.
Tokea jana.
Labda ishafika hapo kwenye K120.
Yeah, au sio? Yeah, labda mpaka sasa hivi mapokezi yao hapo yanazidi kukwambia nini?
Naweza kasema tu mafanzi bado wapo macho, au niseme mafanzi bado wana hamu ya kusikiza kazi. So nilipoangalia kazi imeenda kwa style kama ile, ni wengi walitaka kusikia pia anafanya nini, pia katoa kitu gani.
Yeah. Yeah.
Niseme tu shukrani sana kwa kile wanachonifanyia na kunisupport pia.
Yeah, au sio? Yeah, pia tukiangalia katika chaneli yako ya YouTube sasa hivi mpaka umefikisha subscribers 10,000, au sio? K10 kiufupi. Yeah, subscribers zile pale zinakwambia nini?
Zile pale mimi naona kama bado watu wananifuatilia sana na kunihitaji pia.
Yeah.
Kwa hiyo niseme tu wazidi kusubscribe channel yangu sana, na sichoki wala sipoi kwa kuwapea vitu ambavyo wanavyohitaji wao.
Yeah.
So wakati tu kwenye attention na kunipa mood pia wa kuzidi kufanya kazi zingine.
Yeah.
Yeah.
Yeah, tulifanikiwa kuona ulikuwa umeachia kazi ya Chombo ya Bosi, lakini bahati mbaya ikawa imepigwa copyright, au sio? Yeah, sasa tungetamani tuelewe baada ya Chombo ya Bosi kudondoshwa chini, labda ni project ipi nyingine ambayo unawaandalia mashabiki zako?
Kwanza project ambayo niliandaa ilikuwaje, nilishirikisha wenzangu wale kama alivyodai Diki, ma legend wenzangu ambao tulifanya nao kitaa.
Yeah.
Na ni kitambo sana kipindi cha nyuma ilikuwaje.
Ilikuwaje ile? Yeah, kazi.
So mimi naweza kusema baada ya Chombo Boss kupigwa copyright ilikuja ilikuwaje.
Yeah.
Lakini kazi zipo zinaishi kwenye kabati, so tunasikilizia video zitatembea vipi ili tu release hizo kazi watu wapate kuziona.
Yeah. Pia kazi ya ilikuwaje kwanza mpaka ukakutana na malegend wenzako, au sio, na ukafanya nao kazi pamoja?
Ile ni familia. Au niseme tu staff ya kipindi kile cha nyuma. Sisi wote tunaishi kifamily. So mimi kwa approach DJ, kwa approach Aristoni, kwa approach One Day ni kitu hizi endapo nitapata namba yake na tupate kuzungumza. So niliwaambia na tukakutana na kazi tukaenda kama vile ndo kile ambacho mlichokiona.
Yeah, au sio? Diki kama Diki.
Adika nani?
Babu kama babu, au sio?
Yeah, piga pia.
Nishazoea degree leo, sio bana? Yeah, ni familia.
Family. Ndio.
Yeah, pia moja kati ya kauli za Brother Dick Real alizungumza kusema kwamba labda ikitokea kuna kazi yake ambayo inahitaji collaboration ya wasanii hapa nyumbani, lazima kwanza anaweza kaanza na malegend zake. Na moja kati ya malegend ambao aliwataja wewe upo.
Ya tupo, alafu sio mimi alitaja hata wengine.
Labda na wengine pia wapo, lakini wewe pia upo miongoni mwa wale aliwataja.
Yeah.
Ya, labda ikitokea sasa hivi hapa Brother Dick Real anakuja na kukuambia kwamba nahitaji tufanye kazi.
Shukrani sana.
Ya, vipi, tutarajie kuona kazi ya pamoja au vipi?
Yaani hata mimi niseme kwanza kwa upande wangu, Nikimapproach tufanye kazi, huenda labda mazinguzi aje kwa upande wa management. Lakini kwa Diki anizingua kwamba twende studio, mimi nitamchukulia mazingizo yangu, sitomuelewa kifupi. Lakini ndo kama alivyodai akini approach, mimi nipo ready muda wote ule tunafanya kazi.
Yeah.
For sure nakwambia kweli.
Yeah. Yeah, kwanza tuzungumzie pia kuhusiana na hii issue hapa ambayo sasa hivi inaendelea. Tumekuta mpo studio kwa Tusei mna rekodi ngoma ya All Stars, au sio?
Yeah.
Labda tungetamani kwanza tuelewe dhumuni kubwa la kuja studio na kuingiza sauti ya ngoma hii hapa All Stars labda ni nini hasa?
Mimi kwanza niseme kwa upande wangu na au nizungumze kwa ujumla. Hii ni kama ni tenda ambayo tulipewa. Hata Diki sijui kama anaelewa alisimamia kazi nani.
Yeah.
Mimi mwenyewe sielewi alisimamia kazi nani, lakini tumeambiwa tu sisi kama legend kazi tuisimamie studio.
Yeah.
Lakini kuna wahusika ambao walituma mzigo wao hii kazi ifanyike, so tumefanya All Star kwa ule muungano na ule uhusiano tu wa kusema tunaelewana wasanii hapa nyumbani.
Yeah.
Tufanye kitu cha hapa nyumbani ili people wengine ambao wapo tofauti na hii hapa tulipo sisi waelewe tumefanya nini. So kazi ndo kama ambao unaisikia hapa, na so sisi wawili ni wasanii wengi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo siku ya uzinduzi au niseme siku ya kuposti kazi, wakae ready wasikie tu kilichoimbiwa mle ndani na wazidi kutusupport pia kwa kushare link ya.
Yeah, au sio? Yeah, pia tukitaka tuzungumzie kidogo kuhusiana na hiyo kazi hapo. Labda tutarajie kazi hiyo hapo ikitoka itapanda kwenye channel ya nani? Au kwenye channel gani?
Labda Diki kwanza abonge hapo aongee, mimi sijaelewa.
Ligi ya Bongo, au sio? Mzigo umetupwa huku, swali limetupiwa huku, au sio bana? Brother Decree labda pengine ana majibu ya lile swali ambalo nilimuuliza Brother Perfect Boy. Ya, labda tungetamani tuelewe kazi hii hapa ambayo mnakuja kuiandaa ya All Stars ya baadhi ya wasanii ambao mpo kwenye playlist ya kufanya hii kazi hapa. Tungetamani tujue kazi hii hapa itakwenda kupostiwa kwenye channel gani au channel ya nani?
Nitakuwa naongopa endapo labda nitajibu swali hilo.
Yeah.
Nachoweza kusema ni kwamba wasanii tuna msimamizi wetu ambaye ni Emadin, na yeye ndo anaweza akajibu swali hilo vizuri sana kwa sababu yeye ndo ametupigia simu na kutuweka hapa tulipo mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hilo linamhusu yeye.
Hilo linamhusu yeye.
Yeah.
Okay. Yeah, na pia kuna moja kati ya malalamiko ambayo sasa hivi yanaendelea kwa baadhi ya wasanii wadogo ambao hawakuchaguliwa katika kuja kufanya hii kazi hapa ya All Stars. Labda kwa upande wako wewe kama Decree legend wa hapa, labda una kipi ambacho tunaweza kuwaambia?
Ni kwamba selection inaendana na waliofanya hit. Umeona? Kwanza ma legend, afu cha pili wale ambao ni upcoming star ambao walifanya hit. Ndio wana select. Sisi tunataka tufanye kitu kizuri. Unajua ni ngoma ambayo itasikika na watu wakubwa sana. Kwanza itasikika na shirika ambayo limetuweka hapa. Lakini pia itasikika nchi nzima na watu wakubwa wa bunge, rais, wa makamu wa rais.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka tufanye kitu ambacho ni bora. Hatutaki tu kuweka watu kwa sababu ya mazoea au kwa sababu ya urafiki.
Yeah.
That's why wengine tumewatema, wengine tumewaweka, tumewaselect.
Yeah.
Kwa hiyo tunajua huyu anafanya vizuri aje, huyu hamna, abaki nyumbani.
Yeah.
Yeah.
Kwa wale ambao walitema, kuna baadhi ambao wanazidi kulalamika sana kwamba wanasema kwamba mjawafanyia fair. Labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hilo pia?
Hatuwezi tukawalizisha, hatuwezi kumridhisha kila mtu. Ni lazima hizo lawama tuzibebe kwa sababu watu ni wengi sana. Tukisema kwamba tuwaite wote waje, basi ngoma itaharibika.
Ngoma itaharibika.
Ngoma itakuja kwa dakika 30. Ile ni sherehe pale, watu wana muda wao wametenga.
Yeah.
Tujue tufanye ngoma ya kambi nzima, wasanii wote na uchafu wote tuweke matakataka manini. Mwisho wa siku tutaharibu ndugu yangu.
Matakataka.
Tutaharibu. Kuna wasanii hawafanyi vizuri. Of course, na lazima ukweli tuweke sawa. Unaona bana.
Yeah.
Lazima tuongee ukweli. Walioshiriki ndio wanaofanya vizuri. Kwa wale wengine tuseme labda hawajajulikana, hawajatambulika na sanaa ya hapa kwetu. Kwa wapambane, waendelee kupambana ili siku nyingine ikija tenda nyingine basi wawe selected.
Au sio? Yeah, labda nikija kwa upande wa Brother Perfect Boy, au sio? Ya, labda kwa kuhusiana na hili hapa pia una kipi ambacho tunaweza kuzungumza?
Ameweza kasema alichokiongea Diki ni kitu ambacho kipo sahihi. So tungesema hiyo All Star tukusanye wasanii wote hapa nyumbani. Kwanza leo hapa nyumbani wasanii shakuwa wenye kuzidi mashabiki. Moja hiyo. Sasa tukutane mkutano wa wasanii wengi, labda wengine ungewakuta wako hapa.
Yeah.
Kwa maana hii crew wasanii waishi wa kempu ni ndogo.
Yeah.
Alafu wengi sana ni wanafanya mambo ya ufyongo.
Ni msiba.
Watafikiri ni msiba.
Sahihi anaongea kweli.
Yeah.
Sasa tukijazana hapa, alafu kuna wengine wanafanya fyongo, mambo ambayo hayatokaa kwenye mada sasa. Ndio tujazane tu, alafu alichokiongea pale sisi tunaishi kwa dakika kadhaa.
Yeah.
Kwa maana pale sio sisi ambao tumehitajika kuonwa pale kwenye ile umati. Ambao anaweza akasema pia hapa ashikwe na apelekwe kule apigwe fimbo. Wataishi pale siku hiyo. Alafu tupoteze apelekwe sehemu apigwe fimbo, hapo viongozi watatimba Ndio tuwapotezee muda tu kwa verses za wasanii ambao tuwaelewe na kwa make sense.
Ashiko apelekwa wapi? Yeah.
So sisi tunaangalia tu select wasanii ambao wataishi fresh.
Na kwa it makes sense, yeah.
Na hata bado hivi tunataka tusikie ngoma ambaye hajaishi tunatoa fresh. Kwa hiyo tusilaumiane, tunaangalia utaratibu tunaishi vipi.
Natoa, au sio?
Au sio?
Yeah.
Yeah, pia moja kati ya kauli ambazo zinazagaa, au sio? Katika mitaani inasemekana kwamba kwa wale wasanii ambao mliwaacha, kuna baadhi ambao wanasema kwamba kuwachukua nyinyi ma legend kuja kufanya hii kazi wamekosea, au sio? Kwa sababu ma legend muda wenu wa kufanya kazi umeshaisha. Sasa hivi ni muda wa vijana wadogo wadogo machipukizi kufanya kazi. Labda na kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na kauli hii hapa?
Huo ni uoga. Mimi nachukulia kwa leo wanajikuta Diki akiishi kwenye kazi na pia si hatuna sehemu Hatujui tunasikilika wapi. So kwa hiyo nikasema kauli zao hizo ni za uoga, ila wafocus sana, uone labda collab nyingine tukakutana nao wafanye kazi.
Wafanye kazi. Yeah, nasikia brother huko anafanya fanya ya. Yaani anakubaliana na kile ambacho brother Perfect Boy anaongea, au sio?
Ni uoga. Ni uoga
Asilimia ni 100 sana nachokiongea.
Yeah.
Uoga tu ya.
Ni uoga.
Sasa sisi hatutaki kufanya kwa sababu gani?
Kwa sababu nyinyi ma legend, wanasema kwa sababu nyinyi ma legend muda wenu ushapita.
Kwa kipi sasa?
Tumezeeka.
Kimziki nyinyi ni ma legend.
Oh. Monde alianza lini mpaka leo mwanangu?
Alikiba.
Jay, Alikiba, wakina Temba,
Yeah.
Ni uoga huo.
wakina Chris Brown. Wana miaka mingapi mwanangu tangu hatujazaliwa mpaka leo? Waache uoga.
Huo ni uoga.
Wafanye kazi, waache uoga.
Yeah. Okay, neno lolote lile la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia muda huu hapa.
Nawapenda sana.
Yeah.
Nawapenda sana, waendelee kufuatilia TV yetu. Ni TV ya nyumbani na tufanyia vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Lakini pia waendelee kutufuatilia sisi wasanii wao na waendelee kutusupport.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Neno lolote pia la kuambia mashabiki zako kuhusiana na kazi zako ambazo hivi soon unakwenda kuziachia.
Wasisubiri kwa hamu sana na zitakuwa kazi kali sana.
Itakuwa kazi yako. Yeah. Nikija kwa upande wako CEO from Wadunge Worldwide, au sio bana? Perfect Boy.
Yeah.
Yeah, labda na kipi ambacho unaweza kuzungumza kuambia mashabiki zako lolote kuhusiana na issue hii hapa, na neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV.
Kwanza mimi moja napenda sana.
Yeah.
Napenda kila mmoja ananisupport. Napenda kila mmoja ambaye anasupport Alexander TV.
Yeah.
Lakini kauli zao wadogo zetu wanaofanya kazi na kudai sisi hatuhitaji kufanya kazi ni ule uoga, anaweza kusema focus sana.
Yeah.
Ila taarifa nyingine kwamba mimi nasubiri Lolufe niangalie naipindua vipi.
Uipindue vipi, au sio? Kwa hiyo sasa hivi tutarajie kuna ngoma inakwenda kupindulia, au sio?
Ipo mimi nasikilizia Lolufe.
Luluve.
Akidrop kazi mimi naita moto huko tupelekeshane.
Mpelekeshane.
Iko hivi.
Yeah.
Diabololo ilikuwa inapambana Singomaza, si ndio? Ikaja kupambana Chombo ya Bosi. Imekuja kupambana tena na imekuwaje? Ngoma ta?
Ilikuwaje?
Ngoma ta?
Au sio? Ngoma tatu.
Ilikuwaje?
Yeah.
Ngoma ta? Kwa ngoma hiyo imeisha hiyo.
Ngoma tatu. Kimoja. Au sio?
Sasa Lolufe hatoweza.
Basi niseme hivi Mimi nimepoa.
Yeah.
Nimepoa kesi sijapoa kwamba nimepoa ndo nimepoa kweli. Nimepoa mimi na mtarget. Singomaza nani chombo ya bosi Diabololo. Si tumute tuweke hapa. Tuanze kubianze sini huku nyuma. Yaani Lolufe na yeye ambaye itakuja hapa baadaye. Tukompeane tunaishi vipi?
Naishi vipi? Au sio?
Baridi.
Yeah, kama ambavyo unavyosikia ndugu mtazamaji wa Alexander TV, wanakwambia Brother Perfect Boy anakuambia kwamba kaka mkubwa akiachia kazi atarajie kazi soon na kwenda kufanyeje?
Yeah. Yeah. Kweli.
Inakwenda kupinduliwa, au sio bana?
Kweli.
Yeah, mimi naitwa Simakani, upande shabu upande chumo ukisuka mfupa ona, na hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online nilikuwa na Brother Perfect Boy pamoja na Dick Real. Leo ndani ya screen za Alexander TV Online nilikuja kuishi nao ndani ya dakika chache tu. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind the camera nipo na International Boy, mimi ni Director Pichen. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.